Kutolea mfano, nimekikumbuka tu nimeanza kucheka. Lengo namba moja kwa mfano, tuzungumzie ile nidhamu ya kimaombi. Kuomba siku 4 kila mwezi kwa miezi 12. Kuomba siku 4 kila mwezi kwa miezi 12. Inawezekana bado sijafanya wording vizuri, lakini nazingatia tu ni lengo ambalo linaeleweka. Kuwa na siku 4 za maombi kila mwezi kwa miezi 12. Unajua hii ni nini? Ningeweza kusema kuwa na siku 48, si ndio? Yes, siku 48. Mara zote hupaswi kuniamini sana inapokuja swala la hesabu. Kuwa na siku 48 za maombi, 48 za maombi. Unaona, hili ni lengo ambalo linaeleweka. Linasema kwanza nini anataka kufanya ni kuomba. Nini anataka kufanya ni kuomba. Lakini ameenda kwa undani. Amesema ni kuomba siku 4 kila mwezi kwa miezi 12. Hili ni jambo ambalo hata ukienda ukamwambia mtoto mdogo anaelewa. Mtoto wa miaka 5 ataelewa kuomba siku 4 kila mwezi ndani ya miezi 12. Ngoja nikufananishie na lengo la namna hii la kiroho, la namna hii. Unakumbuka kuna mtu mmoja kwenye ule mlango wa kondoo, kwenye ile birika inaitwa Bethesda. Yule mtu ambaye alikuwa hawezi miaka 38, Yesu akamuuliza wataka kuwa mzima? Unakumbuka huo mfano? Sina mtu wa kunitia birikani. Unakumbuka huo mfano? Mm-hmm. Sasa wataka kuwa mzima, sina mtu wa kunitia birikani. So kuna watu ambao wanaweza akatoa maelezo mengi sana ya kiroho, ukiangalia ni very super spiritual, lakini hayako wazi. Kwa mfano, kuna watu msijicheke, lakini kuna watu wamesema mwaka 2024, mwaka 2024 lengo langu ni kuomba sana. Eh? Kuomba sana. Labda anaweza akaweka na a nyingi, kuomba sana.